Toe shukrani zangu na burudani kwa mashabiki hata Wasumbawanga. Mimi niko open.
Okay.
Karibuni.
Sawa. Tumeona kuna baadhi ya mastaa ambao umejaribu kutease kwenye Instagram yako ambao pia watakusupport. Tumemwona Whozu, tumemwona Chege, tumemwona Dully Sykes.
Yeah.
Vipi kuhusiana na wasanii ambao pia pengine labda ulisha kushirikiana nao international, watu kama wakina BN na wasanii wengine wengine kuelekea Zanzibar?
Kwa bahati mbaya wasanii wa kila mtu ana ratiba zake tofauti tofauti, na kwenda kwenye stage na kuonyesha uwezo wako inahitaji pia kujipanga. Sio kila msanii yuko katika free time sasa hivi, umeelewa? Hawa waliokuwepo na nitakaoenda nao eh? Ni marafiki zangu kama walivyokuwa hao wengine ambao sijaenda nao, ni kwa sababu tu wana muda, umeelewa eh? Lakini kuna wengine ambao walitaka tu kuniheshimisha, wameacha walivyokuwa wakitaka kuvifanya, na wakaja kujiunga na mimi katika hii siku ya tarehe 20 Zanzibar, tarehe kumi na, I mean tarehe 19 Zanzibar, umeelewa? Miaka yangu 20 ya kuwepo katika game eh? Sio kwamba wamefanya kwa sababu hawana kazi, hapana. Ni kuniheshimisha tu kwamba bwana, mimi niko na jambo langu lakini naachana nalo, wacha ni hiyo tarehe 19 tuwe wote Zanzibar.
Okay.
Yeah.
Sawa, Ali, usingekuwa leo msanii ungekuwa nani?
Sijui Mungu ndiye mwenyewe alipokuwa ananielekeza, lakini kiukweli kwa maono yangu tu mwenyewe nilikuwa nayaona ni kwamba ningekuwa mcheza mpira au comedian.
Okay.
Kuna watu wananiambia na wachekesha. So yeah. Nadhani ni mchezaji mpira.
Okay.
Yeah, definitely.
Swali langu moja kwa licha ya kwenda kufanya show Zanzibar, kwa mimi tetezi ambazo nimezisikia, Alikiba pia kuna namna tunaweza kwenda kupata ingizo jipya Crown. I mean Kings Music, msanii wa kike.
In Zanzibar?
Yeah. Surprise ya
Nah, that one won't be proper. Yani itakuwa ni kiuni sana. Japokuwa itakuwa nimemheshimisha ila hatopata ile mileage ambayo naitaka. Yeah, jambo langu je, nikienda nikafanya kila kitu kikawa on point, watu wakafurahia, wewe msanii mtamkumbuka kweli? So that's not sio vizuri kwa kweli. Anahitaji muda wake na nitawaalika pia waandishi wa habari muweze kumuona, kumhoji na kusikia kitu gani anaweza kuwaletea watu wakampa support.
Maanake kuna msanii wa kike anakuja kutoka Kings Music.
Usivujishe mtihani.
Ali, mziki una milima na mabonde. Najua challenge ni nyingi. No, tunatamani pia kusikia
Unamaanisha mziki una mtihani?
Mitihani.
Aha.
Ni skendo gani ambayo pia Ali alikutana nayo kwenye miaka 20 ya muziki ikafikia pahala akasema da bana, kama umaarufu wenyewe ndo huu bana, mimi inabidi ni quit huu muziki nifanye shughuli zingine?
Kwa kweli mimi sijakuwa mtu wa skendo. Sijakuwa mtu wa skendo na uongo una picha. Umeelewa? I mean uongo hauna picha. Umeelewa? Ukweli ndio una picha.
Okay.
Ukiongea kitu cha uongo akiklik kwa mtu.
Okay.
Kwa mimi kwa kaliba yangu nilivyokuwa nimejibrand hivyo yani.
Okay.
Yani you see everything in me. Yani unaweza kuona kwamba Ali this one can do, this one hawezi fanya Ali hivyo vitu.
Okay.
So skendo kwangu zimekuwa zinanikwepa zenyewe.
Mimi La kwangu na alitoa ndani pale umethibitisha kwamba Ali nao uko kwenye mahusiano.
So me I don't remember.
Na kwa sababu unajua ni Uislamu na huenda una utaratibu kwa sababu utahalalisha maana yake. Labda tutarajie Alikiba kufunga ndoa nyingine.
Wewe upo kwenye mahusiano haupo?
Nipo kwenye mahusiano na
Sasa kwani sija kuuliza, I don't need to know.
Umeniuliza?
It's good kwamba hayo mahusiano yako ni ya nini? Ni ya no, nakuuliza. Niko serious. Ni ya straight ama ni vipi?
Yeah, baba.
Ndio. Is it straight? Thank God. Thank God.
Kidogo
Ukisikia mtu mahusiano yake ni straight, basi unashukuru Mwenyezi Mungu kwamba unatuwakilisha.
Okay.
Kwa Manara alikuwa mwalimu wako wa madrasa na juzi tumeona akapata mtihani kidogo kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa mwalimu amekufundisha madrasa kwa maneno yake na pia ushawahi kuthibitisha.
Yeah.
Mimi nataka umwambie kitu moja Manara kutokana na hiki ambacho kimetokea, ndoa yake imevunjika na vitu kama hivyo.
Kwa kweli Manara kweli alikuwa ni mwalimu lakini pia alikuwa mwanafunzi pale pale madrasa.
Na yeye pia.
Nitakachomwambia ni kwamba divorce it's okay. It's okay to divorce. Kupeana talaka Mungu hapendi, lakini Inapokuwa inafikia wakati lazima uwe na mtu sahihi kwa kweli, unakuwa hakuna jinsi. Umeelewa? Haya ni mambo tu ya mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mitihani inatokea ya ndoa, ni vitu vya kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo wasijisikie vibaya. Sisi ni binadamu tunafanya mistakes. Umeelewa? Basi labda Mwenyezi Mungu atamjalia, atampata kufanana naye. Hii ni mapito tu, vitu vingine vinapita. Kuachana na mtu ni kuna sababu, kwa sababu kukosa pia ni kupata kama unavyosema, kwa sababu unapopata faida unasema umepata faida, lakini pia ukipata hasara unasema umepata hasara. Sasa hasara ni mbaya, kwa unapokosa pia umepata. Thank you so much.
Okay, poa. Kwenye hili.
Asante, asante sana.
Okay. Hii ina maana gani kwenye career yako?
Maana kubwa sana, maana kubwa kwa sababu ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu na baraka zake, lakini vile vile alichoniruzuku yani mpaka sasa hivi, lakini pia kiubinadamu discipline yangu ya katika kazi yangu ndio imenifikisha mpaka hapa nilipo, na kwa kipaji alichonijalia Mwenyezi Mungu, hiyo ndio naona ndio imenisaidia mpaka kufika hapa. Sio kwamba wengine wasingeweza kufika hapa, ni kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya swali ambalo pia nimeagizwa na mashabiki zako ni kuulize. By the way, tunajua Alikiba kitovu chake cha muziki kilianzia Dar es Salaam, lakini pia miaka 20 ya Alikiba tunaipeleka kule Zanzibar. Labda pengine ingefanyikia Dar es Salaam, labda mashabiki unawakimbia.
Hapana. Wanatakiwa kuelewa tu ni sehemu tu ambayo nilichagua ya burudani, lakini hii miaka 20 ya Alikiba inaweza ikawafikia mpaka watu wa Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, sehemu nyingi nyingi tu. Kwa hiyo hii ni event ya kwanza. Umeelewa eh? Event zinaweza zikaendelea